Kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti ambazo hukumbwa na uhaba wa chakula kwa sababu ya ukame wa mara kwa mara. Wakazi wengi wamedumaa kwa kukosa lishe bora, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Zomollo Wanje kuhusiana na juhudi za serikali za kukabiliana na hali hiyo.
Kulingana na utafiti uliofanywa mnamo mwaka 2014 nchini Kenya, imebainika kuwa asilimia 39.1 ya watoto wote chini ya miaka 5 kaunti ya Kilifi wamedumaa kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Jimbo letu la Kilifi tuko nambari 3 katika uzito wa wale watoto ambao wako na hiyo shida ya kudumaa. Kudumaa ni mtoto kuwa mfupi kwa kulingana na ule mwaka wake, kwa sababu hakupata lishe ya kutosha. Sasa ule utafiti ulionyesha kwamba katika kwa wastani Kenya nzima ni 26, asilimia 26 ndio wamedumaa. Lakini kwetu sisi Kilifi ikaonyesha tuko na 39.1. Baada ya watoto ukipata watoto 10, 4 kati yao wako na hiyo shida ya kudumaa.
Kulingana na mratibu wa kitengo cha lishe bora kaunti ya Kilifi, Ronald Mbunya, matatizo ya kudumaa pia yamechangiwa zaidi na mimba za utotoni, kukosa chanjo miongoni mwa masuala mengine nyeti.
Watoto wasichana akipata mimba ya mapema, kama hajafika ule umri amekomaa vizuri apate mimba, ile pia huchangia zaidi, kwa sababu yeye ataingia katika ile hali ya kuwa na mimba na yeye haya mahitaji yapate yakamtoshelesha kwa upande wa lishe. Na mengine magonjwa mengine kama ukimwi, kama kuonayo pia huchangia, ugonjwa kwa kifua kikuu huchangia.
Fauka ya hayo, uhaba wa maafisa wa lishe bora pia umechangia pakubwa katika ongezeko la visa vya watoto kudumaa, kulingana na waziri wa afya kaunti ya Kilifi, Karisa Dadu.
Kabla serikali za ugatuzi kulikuwa na maafisa hawa kama wanne peke yake, lakini kuanzia ugatuzi uingie sasa tumeingia namba kama 27 hivi. Na vile vile kuna wengine ambao wamekuja ni wale maafisa ambao watahudumu kwa muda mfupi, ile tunaita internship, ambao tumeweza kuletewa na serikali kuu. Itakuwa ni bora zaidi angalau kila sub county ziwe na hawa watu wa lishe bora labda wasiopungua watatu.
Ni kutokana na hatua hiyo ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua mpango kabambe wa kuhakikisha lishe bora miongoni mwa wakazi sambamba na hamasa.
Kwa hivyo mpango huu ambao utaendeshwa na department yetu ama wizara yetu ya afya ni mpango ambao utafuatilia kwa karibu sana mambo ya lishe ya watoto, tukitambua ya kwamba tusipofanya hivyo basi watoto hawa hata wakiwa wakubwa mara nyingine wanakuwa na changamoto ya afya.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomollo Wanje.